Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo.
Simba Sports Club timu ya wanyama. Ukisikia wanyama, wanyama wote ni marafiki. Si awe chui, awe paka, awe mnyama yote ambaye anasadikika kuitwa mnyama, lazima ashirikiane na wanyama kati ya mchezo wetu wa leo. Hebu tizamana na vyombo vya habari, nataka kuzungumza na wewe mwana wa Kolelo. Mwana wa Kolelo, tuzambile kungenda mwana kunyandu au dogile mwana kutupili na ngai yundile kuyenda au yandulile kumwana umbile chindilile mwana nyando au tundulile mwana taifa nyendile kukagere ayu kukichuya enda.
Anasemaje?
Oh, ayundumire chakagere. Haya, chundili mwana ng'andu kudakika. Anasema dakika ya 19 ambayo ni kipindi cha kwanza Kagere ataonyesha maajabu. Zongile na wana wananchi wote wakulengile mwana ngonda. Wa ukae mwana wa mizimu. Nesa kulongile nayo kwa ukae Simba moja kwa moja. Haya, tunyondile mwana kwa mwana timu ya taifa. Anasema Heshima Nura kuna mkwaju atakaotupiwa na huyo wanamuita Shishimbi, lakini Shishimbi hataweza kufanya chochote kwa huyo kijana wetu.
Unatoka nje, itakuwa goli.
Goal kick. Haya, nyenda kumwandile mwana wa kutanzile mwana kutanzania moja kwa moja. Timu nzima inakutazama wewe, Tanzania yote inakuangalia wewe. Unatuambiaje kuhusu matokeo ya leo? Ongea na wananchi. Ngoja nimtoe aweze kuongea na wananchi kwa sababu muda umefika.
Msikimbie.
Tunaomba tumtoe ili aweze kuongea na wananchi kwa sababu muda umefika.
Anang'ata.
Anasema kwamba usinitoe saa hizi. Mwana kumendile mwana yondile mwana kungandu tufili na ngai tubendile. Anasema nipatie maji ya baridi niweze kupata kiu kati kiu. Nikungira kuotile mwana nyanda uyu mwire kusandala tu timu yetu ya Simba Sport Club imbindile kuyanda kwa utawilira Ubungo Bus Terminal. Haya, nikunyindile wote au nibandile mayu? Anasema nipige kidogo
Bwana.
alafu ndio nimpatie. Nikumwandile kubarafu au moja kwa moja kuotile? Anasema nipe barafu nitafune, usinipe maji moja kwa moja. Ndio maana tukamchukulia maji ya Uganda.
Uganda barafu.
Haya, mwana ukae zanda la mwana kuyonda au bondile kubao moja kwa moja. Anasema washabiki wake mlioko mtizama mbele yake wana Simba Sport Club na tawi lenu wa Ubungo Bus Terminal, msio na wasiwasi kuhusu mchezo wa leo, tunashinda, tunashinda bila wasiwasi. Kaeni kwa kusubiri matokeo mazuri, msio na wasiwasi.
Bwana, Wewe unaitwa nani?
Ndio bwana. Mimi naitwa almaarufu, wanapenda kuniita Papa Mudi, mtu mkubwa, mzee wa tawi la Ubungo Bus Terminal, nikiwa kama mwanachama.
Kama mwanachama. Na ni kabila gani wewe?
Sisi kabila yetu ni wa Kongomani. Ndio tumekuja kwa TZ tunashirikiana na Tanzania na hata katika family zote ziko TZ. Nimekuja hapa mwaka 1995 niko ndani ya Tanzania na Tanzania nimeipenda, ndio nakuja kuyayu mwana kubondile mwanda. Kwa napenda sana kujindile kukiruga.
Okay. Bwana, hili jembe linaitwaje?
Ndio. Huyu jembe anaitwa mwana wa Kolelo.
Kwa kashamaliza shughuli.
Kashamaliza shughuli zake na nimekabidhiwa na mzee. Ni siku 7 nilikuwa naye kabla ya mchezo na kabla ya siku ya mchezo kufika leo.
Kwa hiyo Yanga leo anakufa.
Kwa hiyo kuhusu swala Yanga tumemuuliza mwana wa Kolelo akasema msio na wasiwasi kuhusu ushindi huko mezani, Yanga anakufa 2-1, anakaa pembeni, alivyotueleza mwana wa Kolelo.
Bwana,
Kwa hiyo mimi siwezi kumbishia kwa sababu ni mkubwa wangu. Ni mdogo lakini mimi kwangu ni mkubwa.
Mtazamaji wa MCL Digital, shughuli ishamalizwa mapema na nani anaitwa?
Yeah. Mwana wa Kolelo.
Mwana wa Kolelo, mwana wa Kolelo.
Ukipenda muite mwana wa Zambile.
Mwana wa Zambile kashamaliza shughuli yake mapema kama unavyoona. Wengi wanasema kwamba mambo ya nje ya uwanja hakuna, lakini hapa tushathibitishiwa kwamba washamaliza shughuli tawi la
Ubungo Bus Terminal.
Shukrani.